Tukielekea kwenye utume katika eneo la Chole
Bado utanirushia ichukue video. Chukua na mheshimiwa hapa.
tukiwa pamoja na mkuu wa huduma tukiwa tunaelekea katika
Wala ni watu wakubwa sana. Na baharia yuko hapa. Kamanda.
kisiwa cha Chole
Sasa anani kila kitu.
kutoa huduma.
Masala yuko sana. Hata unachukua video. Maisha yako hivyo ya injili.
Hivi ndivyo injili ilivyo katika mtaa wa Mafia, na hivyo mchungaji akiwa anaelekea kutafuta kondoo wa Bwana, na hapa tuko nao wengine hapa.
Tunakwenda kondoo wa Bwana. Nilikuwa na marafiki wangu hapa, mainjinia wa baharini. Yesu anataka watu waokolewe, hata sisi wote tuko. Yupo anayeokoa. Haleluya baba.
Amen.
Barikiwe baba yangu. Baba yangu anafurahi sana.
Yeah.
Wewe.
Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha tu yeyote ambaye anatamani kuungana kwa ajili ya kazi ya utume, basi karibuni Mafia kwa ajili ya utume.
Ila mwenye wa pekee sana.
Hichi ndicho chombo ambacho tunakitumia kuelekea kisiwa cha Chole kwa ajili ya utume, tukiwa tunatokea upande wa kisiwa cha Mafia.
Ngoja tunakipaji.
Sasa tunaelekea kisiwa cha Chole. Kumbuka kisiwa cha Chole kiko ndani ya wilaya ya Mafia. Ni miongoni mwa visiwa ambavyo viko ndani ya wilaya ya Mafia.
Hata hii hapa tukichafuka na hii ni shida.
Ya, nikiwa mkuu wa huduma nikiongozana na mchungaji.
Ngoja ni
Sasa hivi hapa naamini wako. Natoka naye mie. Baada ya mjafika tuko hapa mshonge tunataka kushuka.
ya hapa tunamshukuru Mungu Mwenyezi kwa sababu tunaenda kuwaona ndugu zetu na kuwatembelea kwa ajili ya uinjilisti kule Chole.
Achole. Kaka hoteli mkopo alomwambia aje kuja nyumbani
Na hapa tukiwa na
Ukiona mkuu wa huduma na mkuu wa kanisa.
kaka
mzee wa kanisa pamoja na mkuu wa huduma na mchungaji, tukiwa na abiria wengine.
Nakwambia hapo sio katawa itaji moja moja fasta ni nani?
Tunamshangilia Bwana kwa sababu Yesu ni wa pekee, anatuwezesha kupita maeneo mbalimbali kwa ajili
Ya simu yana.
ya kuwatia moyo watu wa Mungu. Hivyo unaweza ukaangalia mandhari kama hivi ujue hiki ni kisiwa cha Chole, ni kisiwa cha Chole ambacho ndio tunaenda kutembelea.
Pole kani kaze. Tibu au mwangalia tibu kama utakuwa tibu
Kisiwa hiki, wakazi wa eneo hili wengi ni wa imani ya Kiislamu, marafiki zetu watukufu waja wa Mwenyezi Mungu.
Upande.
Lakini basi kwa sababu kanisa la Waadventista wa Sabato ni watu ambao wanajihusisha na jamii ya watu wenye imani mbalimbali, marafiki zetu hata hapa ndani ya boti hii tuko nao, na hivyo tunamtukuza Bwana.
Kidengo
Basi wewe popote ulipo unapopata picha hii, unaweza ukatuunga mkono kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ndio kikoti la shuka nayo tutapiga sie.
Tunaenda kusalimia watu wa Mungu na kuwatembelea. Hii ni nyumba kwa nyumba.
Afadhali ukipata
Jina la Bwana litukuzwe. Mtuombee wewe unayetuangalia.
maana kesho kuna shughuli za ria, kuta kuchepechepesha kesho kutoa vifaa mzuri ya migomba. Na mwenyewe kwa ovyo ovyo.
Hivi tumefika.
Napiga video tu hii.
Mimi sinaweza
Hivi ndivyo wakiwa wameshuka kutoka kwenye chombo watumishi wa Mungu, mchungaji, mzee wa kanisa na mwinjilisti pamoja na mkuu wa huduma, wakielekea sasa katika kisiwa cha Chole kama tunavyokiona kwa mbali, mtazamaji na msikilizaji, kwa ajili ya lengo kubwa ikiwa ni kupeleka Injili. Na hivyo tunakukaribisha, na yeyote yule ambaye yuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Injili, karibu Mafia, tunakukaribisha ungane nasi kwa ajili ya kazi njema ya uinjilisti. Mungu na awabariki sana.
Amen.
tu ya Mwenyezi Mungu ana uwezo, Mwenyezi Mungu ana mamlaka, vingine tu vipo kwa ajili ya utukufu wake, ukuu wake. Kwa hiyo sio kila kitu cha kula.
Alishaelekeza vyakula kwenye bahari, alishaelekeza kwa wanyama, alishaelekeza kwa mfano kwa wanyama wale wanaocheua, yani kama mbuzi, si unamkuta ukimfungia mara anarudisha anatafuna, alafu miguu yake imepasuliwa kati ukwato, hao wanaliwa.
Eh.
Ng'ombe, kondoo, mbuzi. Unaona, wapo wengine japo wako wengine wa misituni, ng'ombe pori na nini, ila wenye sifa hizo. Baharini kama humu nimekuta wengine wanaokota mpaka makonokono yale hayaliwi,
Makome.
sijui ngisi, pweza, hao hawaliwi.
Hawaliwi. Sio tunakula.
Unakula?
Sasa
Unakula na konokono?
Konokono, konokono, huyu konokono
ni aina ya konokono, ila hawawaiti konokono, wana majina yake, ila ni konokono.
makome yale
Ya mapanga.
yale mapanga makome unatoa nani nyama.
Kuna wengine na wakutaka wanabandua kwenye nani
Yale yale ni mapanga. Yale unakiokoa, unafikiza ndani.
Ah, na wengine wanatafuta kwenye makapa yale. Si maamini yale.
Kondo.
Nini
Sasa kwa Mwenyezi Mungu iko hivi,
sio
Kondo zile haziruhusiwi, zinakula tu.
sio ndo sinaona kama konokono mimi.
Ndo kondo hizo na kama konokono.
unasikia mamangu, kwa Mwenyezi Mungu iko hivi, kama ulikuta mazingira toka zamani wanakula na wewe ukaendelea kula, sio tatizo kwa Mwenyezi Mungu, ila pindi utakapoambiwa kwamba hiki Mwenyezi Mungu alikataa ukaendelea, ndio tatizo linakuwepo.
Eh.
Ila kama ulikuwa hujui na hujawahi kuambiwa, sio tatizo, maana ulikuwa hujaambiwa.
Mungu atatusamehe.
Ila ukiambiwa halafu ukaendelea, basi hiyo inakuwa shida.
Lazima unajua. Unajua.
Maana hata hivyo tumepumzika, tumepata hewa nzuri, ila ukiulizwa na mtu yote, kwa sababu tunawafahamu, walikuja mpaka kwangu, na hivyo wanatoa elimu kwa wanadamu. Tumrejee Mwenyezi Mungu, tupige hatua, tuache aliyo batili, alafu yale ya haki ambayo Mwenyezi Mungu ameyafundisha tuyafuate. Na vitabu tuvisome. Qur'ani unayo hapa mama? Unayo hapa nyumbani? Msahafu wa Qur'ani unao na unausoma we?
Injili inaendelea hapa tukiwa katika eneo hili, tukiwa tumetembelea katika eneo la Chole. Tumekutana na mama hapa ambaye na yeye pia anaungana na sisi kwa ajili ya kutusikiliza tulipokuja na ujumbe wa habari njema. Na hivi ndivyo tunavyoendelea kueneza Injili katika maeneo mbalimbali katika visiwa. Tunakukaribisha pia nawe kuungana nasi. Mungu na akubariki.
Kwa baba yako.
Sasa akashusha Zaburi akampa Nabii Daud, akashusha Injili ya Isa bin Maryam, alafu akashusha nini? Qur'ani. Sasa kwa mja Mwenyezi Mungu vitabu hivyo anatakiwa kuwa navyo. Sasa Torati utaipataje? Leo imeunganishwa Torati na Injili na vitabu vya manabii mbalimbali, ndio hiyo wanayotumia Wakristo wanaita Biblia. Neno Biblia lina maana ya, kwa Kiarabu linaitwa Al-Jadida Kitabu, maana yake ni mkusanyiko wa vitabu vya manabii. Sasa hivyo vitabu vina uongozi ndani yake. Kwa mfano unaposoma Qur'ani itakupeleka kwenye vitabu vingine, nakwambia mkitarakiana katika jambo lolote, rejeeni kwenye vitabu vya hadithi ama vitabu vilivyotangulia. Vilivyotangulia ni nini? Taurati, Zaburi na Injili pamoja na hadithi za Mtume. Na Waislamu mara nyingi tumebaki kukubaliana na kuitwa maamuma tulio wengi, lakini tunapaswa kusoma.
Maamuma.
Si unafahamu maana ya maamuma?
Mtu hujui kitu.
Kwamba waliosoma ndio tunategemea watuambie. Je, wao ni wanadamu kama sisi, wakituambia ambayo sio sahihi tunajua.
Hatujui.
Ilipaswa kama ni shekhe, imamu anayoyafundisha na sisi tunayangalia kwenye nini? Kwenye kitabu. Anasema kweli wanadamu sisi tumepotoka. Naweza nikasema hapa kumbe nimeongeza na cha
Cha kwako.